Katika kitu kimeniuma ni kumkosa wa Musa Conte. Kumkosa Conte leo imeniuma sana, kwa sababu viongozi wanatudanganya kwamba tunaendelea na mazungumzo na huyo mtu. Leo hii sisi imekuwa ni watu wa kuhusishwa na tetesi. Leo hii imeniuma sana kumuona kwenye peji ya Dar es Salaam Young Africans engineer mzee wa KO, maana mimi namuita mzee wa KO, ametupiga za uso, ametukalisha chini.
Hii imeuma sana.
Imeniuma sana, imeniuma sana. Unamwacha mtu Fabrice Ngoma, tunategemea atakuja mtu pressing yake itakuwa ni zaidi ya yule, si ndivyo? Leo hii Balla Conte anaenda Yanga. Hakika Yanga ni dude kubwa sana.
Unasema?
Hakika Yanga ni dude kubwa sana. Kwa sababu hatuwezi kukompiti nao. Sasa tulikuwa tunategemea tufanye vizuri usajili msimu huu ili mwakani na sisi tukamgeuze yule ni punch bag. Sasa tena ina maana kwamba bado vipigo vinaendelea kwa picha hii.
Ah bwana.
Sasa baba, namba 1 Djigui Diarra.
Mapema kabisa tunapanga kikosi cha msimu.
Namba 1 Djigui Diarra. Namba 3 kama ikiwa ni kweli Mohamed Hussein yuko huku. Huku Israeli. 4 na 5 anacheza pacha. Dickson Job, Ibrahim Bacca. Namba 6 Musa Balla Conte, si ndivyo?
Kon.
Namba 8, wewe unamjua namba 8? Anaitwa Dumbi, mtu mmoja katili sana.
Dumbi.
Dumbi huyo. Sasa hii Yanga tunaenda kuikaba wapi? Tunajua labda kuna tetesi sijui Khalid Aucho anaondoka, Tukasikia Chama tukasema at least kidogo tutampiga za uso. Sasa hawa watu wanaokuja wanazidi kutunyong'onyeza. Alafu sasa wachezaji Yanga wanaosajili ni sisi tunahusishwa kwa asilimia kubwa tetesi. Yaani huyu Balla Conte ni chaguo la kwanza la Fadlu Davids.
Mpaka
Uso kwa macho, uso bwana, nakuhitaji kwenye project yangu. Na katika watu ambao kwenye ripoti ya mwalimu yupo. Sasa tunashindwa kumchukua mchezaji, eti tunabaki kuwadanganya watu. Huyu mchezaji Simba anaitaka Simba. Anaitaka Simba, Yanga sijui kuna mchezaji anataka maneno. Kwani mchezaji kuja kucheza Simba anataka kuja kuchezea vifuu pale? Hela. Yanga wameweka mzigo. Acheni kutudanganya bwana. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, mashabiki wanaoipenda Simba kwa dhati, wanaoipenda Simba kwa dhati ni mimi Sam Simba na Mchome.
Mchome.
Mimi na Mchome Mapovu ndo tunaipenda Simba sana. Kwa sababu tunaenda kwenye engo ya kuikosoa ili Simba inyooke. Sasa kwenye hili kwa nini wanatufanyia vitu kama hivi?
Anasema nyewe mamluki bwana.
Sisi mamluki wa nini sasa? Hayo itabaki kuwa hivyo hivyo, lakini msema kweli siku zote hapendwi. Msema kweli siku zote, kwa sababu Balla Conte leo hii amesha saini Yanga. Yanga official wamemtangaza. Viongozi wanajisikiaje? Alafu kuna mtu anaongea Musa Conte nini tuisha, hayo sio mambo. Kaa kutulizisha na maneno. Tunahitaji mchezaji ambaye anakuja Simba ana impact kubwa kuja kuipambania Simba Sports Club. Lakini sio habari ya kuja pale mtu uko public unaongelea habari kwamba tuna yeye mchezaji anaipenda Simba, Yanga wameenda moja kwa moja kwenye uongozi, mchezaji haitaki. Yule mchezaji aje kupaka poda huku, anakuja kufanya kazi na anakuja kutaka pesa. Hakuna mapenzi.
Pengine sasa hii inaweza ikamfanya Ahmed Ally asiaminiwe kwa sababu alikuwa ashazungumza kwamba mchezaji wao ambao wamempoint hakuna ambaye anaweza akabadili akaondoka wakamuondoa, lakini pia akasema mchezaji huyo akija ni mtu atakayehamisha bahari kuitoa si wapi mpaka Morogoro.
Morogoro. Ndio maana nakwambia hivi brother, hakuna siku itakayoitwa leo nitakayokwenda kumwamini Ahmed Ally, hata siku moja. Hata siku moja. Leo hii nikae mimi niseme alichoongea Ahmed Ally mimi nikirespect, siwezi kufanya hicho kitu. Ahmed Ally huyu huyu yupo Morocco anawaambia watu kateni tiketi, uwanja wa fainali utakaochezwa ni Benjamin Mkapa, si ndio huyu huyu? Fucking. Mimi siwezi kuja kumwamini kwa sababu anatufanya kama sisi watoto wadogo.
Nitakuletea pipi, tulia hapa, ukija wewe mikono mitupu. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuiheshimu Dar es Salaam Young Africans. Tuiheshimu kwenye matukio, kwenye ile moment. Viongozi wa, yani kiongozi anayetuumiza kichwa sisi usiku na mchana ni Engineer Hersi Said. Sasa wewe hela itoke kwa Mo, iende kwa Trageni, Trageni iende kwa Magoli, hela inatembea blaza. Lakini Engineer Hersi Said pepo yake yule ipo kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Bwana.
Yaani yule hata asipoenda kuswali, mimi na uhakika hata asipokwenda msikitini, mimi na hakika kabisa nakwenda peponi, kwa sababu anachokiongea, anachokifanya kina uhalisia.
Engineer huyo kinatokea.
Ya anapowaambia wanayanga tulieni, nafanya kitu kwa mapenzi yangu mimi ili nyinyi muweze kufurahi, wanaamini. Kwa sababu ya nini? Ana uhalisia ya yale ambayo anawafanya. Sijui unanielewa brother? Ndio maana mimi sasa hivi kwa hili ambalo tayari Yanga official Musa Bale Conte kwenda kutangazwa mchana huu, ina maana mimi ninaamini kabisa vipigo vitaendelea Simba, kwa sababu hatutatengeneza competition kubwa ya Dar es Salaam Young Africans na sisi.
Bwana wewe. Kwani hujasikia kauli ya Mo Dewji kwamba safari msimu huu Simba haitakamatika?
Kamatika yeye baada ya kuongelea habari ya usajili anaongelea madeni brother. Yaani yeye badala ya kuongea anaanza kuongea jamani, nataka mkae mfahamu kuna ile B20 ile ni pondi kwa Simba, alafu kuna 67 na dai. Sijui unanielewa? Alafu hiyo hela nyingine ambayo kuna hela nyingine amesemaje? 22 hiyo ilikuwa nje ya makubaliano. Sasa hiyo nje ya makubaliano hivi unajua wana Simba ni nini? Ndio yale mambo, mpira unacheza dakika 16. Hatutaki kutengeneza timu. Yaani wewe utegemee either urubuni mambo yako kwenye mechi. Tengeneza quality. Lete mchezaji wa B, alafu uone wewe kama hautakuwa na vision ya kwenda kuchukua kombe la CAF. Lakini hii brother, tutakuja kuchekesha watu. Mimi nakwambia, kwa sababu wewe unakaa kwenye press unaongelea Simba. Simba ni kweli lazima tukiri Mo ameitengeneza Simba kwa sababu ya kuwekeza pesa yake. Lakini vivo vivo na yeye Mo ameblandiwa na Simba kwa sababu Simba ni brandi kubwa, biashara zake brand ya Mo. Kwa sababu nanukuu maneno ya Fred Vunjabei, anasema hivi, pamoja mimi nimeingia Simba kwa kuuza jezi, ukiachilia jezi, lakini Simba pia ilikuwa mimi imeni brandi pakubwa kwenye biashara zangu, kwa sababu Simba ni brandi kubwa. Hainiingia akilini kusema kwamba Mo yeye kila mchwao analalamika tu kwamba Simba yeye inamtia hasara na yeye anaendelea kuweka hela.
Na ndio kwa hela tena.
Hivi kuna mtu anajua hela kama Muhindi? Kuna mtu anajua hela kama Muhindi? Atuachie maneno hayo. Yeye angalia hii jezi imejaa maandishi yote, sijui Moexa, sijui nini. Sasa hii Moexa, hii sijui sabuni, sijui nini, si ndivyo? Hivi vitu ndani ya Simba anailipa Simba shilingi ngapi? Kwa vyanzo vyangu vya habari ni kama kwenye matangazo yake ya kibiashara yeye anaweka kama milioni 500, si ndivyo? Haya, tujaribu kufanya hiyo calculation ya mwaka mzima na vitu ambavyo labda na hao wawekeza nini wafadhili ambao ni wanakuja ambao ni wadogo, aidha kama Mbeti, si ndivyo? Hawa sijui nini Luti sijui nini, hawa ambao wanakuja kuwekeza sijui ndivyo. Kuna hela nyingi ambazo yeye ananufaika nazo, faida anaipata. Juzi Simba ameingia fainali, amepata karibu ni B2, si ndivyo? Mpaka sasa hivi wachezaji kulipwa posho. Bwana we, wewe unafikiri ile mechi ya juzi ile Simba na Yanga, wachezaji walikuwa hawana mudi ya kucheza sababu kuna motivation yao ambao walikuwa hawajapewa. Kwa kuna vitu vingi vya kuongelea kuhusu Mo. Mo ameitengeneza Simba kufika hapa, na Mo amebadilisha sana Simba kufika hapa, hilo hakuna doubt yoyote, si ndivyo? Lakini pia Simba imembadilisha Mo. Lazima ajaribu kuongea faida na hasara, asibezi upande wake tu. Kwa yote kama anahitaji kuweka pesa Simba, ajue atapata hasara kwa muda, lakini atakuja kupata faida. Lakini kila siku yeye ni mtu wa kulia. Kile kifika msimu Yeye mtu akulia tu. Msimu wa mwaka jana akasema mimi nimepata hasara ndani ya uongozi wangu, naenda kubadilisha uongozi mzima. Kabadilisha, kawabakiza wale wale tena. Mshikaji wake yule kabaki, kamtoa uwenyekiti kamweka mjumbe, na sasa hivi kamweka kwenye upande wa usajili. Ndio huyo huyo ambaye tunaambiwa kabisa kwamba atasimamia usajili wote, si ndivyo? Aya, Simba pale kinachotumiza si Ntote Panset, lakini Engineer Hersi Said anaingia msituni.
Mwenyewe.
Na hiki kinachoendelea sisi hatujawahi kuona hii kwa Balla Conte, tumeiona kwa Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa yeye anajua ni official Simba Sports Club. So Aziz Ki, Maxi Mpia, Pacome, si ndivyo? Sasa sisi tumekuwa ni watu wa kulambishwa tu, wa kulambishwa lambishwa, alafu tunanyang'anywa. Tulambishwa hela. Hela tunaichungulia sana. Sasa hivi brother, mpira ni pesa, uwekezaji unahitajika mkubwa, lakini kama unachungulia pesa mfukoni, it's not, tutaendelea kustruggle.
Kama Simba uwezo unao, si mlimchukua Ngoma na ambapo wao Yanga walikuwa wamempoint wao.
Sasa ulikuwa unajua kiasi gani cha pesa? Mimi naamini kama Yanga wanamhitaji mchezaji kwa kiasi cha pesa ambacho wanamjua ni mchezaji ambaye atakuja kuipa impact kubwa Yanga, Yanga hatuiwezi. Mimi naamini hivyo. Tutabaki na ile brand ambayo tunajitengenezea kwamba wachezaji wengi bara la Afrika wanaitaka Simba kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa Simba anafanya vizuri. Lakini hii sifa itakuja kupotea kwa sababu Yanga sasa hivi wanajipambanua kwenye sehemu ambayo wanahitaji ni kwenye mashindano ya kimataifa. Ndani Yanga hana kitu ambacho tayari ndani Yanga wana daraja lao. Wameshalitengeneza daraja, yani standard yao. Kwa sababu Yanga, mimi nikisema Yanga ni bora na sababu za msingi. Yanga ni bora ndani. Wameshamaliza kila kitu. Yanga mimi amenibonda mara nyingi, Yanga amechukua vikombe vingi. Sasa kwa nini nisimwambie Yanga ni bora? Mimi sifa yangu ni nje. Nje na consistency nzuri ya kusimama kwenye ubora ule ule wa robo finali. Sio kama kule nimefanya vizuri. Kwani Simba amefanya vizuri nje lini? Kaleta kikombe hapa? Hapana, ni ule ubora wa muendelezo wa kufanya vizuri pale pale robo finali. Ndio msimu huu tumefika finali na hakuna mwanasimba yoyote alitegemea Simba kufika finali. Hiyo kauli sio ya kwangu, ni kauli ya Magoli. Aliongea kwamba tunamshukuru Mungu hata hiyo kufika finali. Hakuna mtu yoyote alitegemea Simba kufika finali kwa sababu tulikuwa tuna maingizo mengi ya wachezaji, lakini wachezaji wamekuja kukliki baadhi, na hadi ni jambo la kumshukuru Mungu kufika finali. Kwa sababu ukiongea swala la usajili, sisi tumefanya usajili ndani ya miaka mitatu wachezaji kama 40 hivi. Na katika wachezaji waliofanya vizuri ni baadhi wachache tu. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo tunaipata, japo usajili hauna uhakika wa kile ambacho unaweza kukifanya. Unaweza ukapata mchezaji leo hivi ukahisi kwamba ndo mzuri. Hata huyu Moussa Balla Conte, si ndivyo? Ni mchezaji mzuri. Naamini Yanga wamemsajili, kuna watu tayari wameshamfanyia analysis kule alikotoka na uwezo wake. Lakini kwa pressure ya klabu kubwa ambayo anaingia Dar es Salaam Young Africans, anaweza click kulingana na nini? Na pressure mashabiki, pressure timu kubwa alikokuwa. Ile timu ni timu ndogo, ni timu kubwa lakini ni timu ndogo kwa sababu ya mashabiki, mafans. Yanga na mafans wengi katika takwimu, Simba na Yanga, Yanga ina mashabiki wengi. Hilo halina ubishi kwa sababu Simba haina takwimu ambayo ni bora. Yanga ina takwimu kwa sababu ina utaratibu wa kusajili wanachama. Si ndivyo? Kwa hiyo ukienda kugoogle haraka haraka, sisi toka 2017 blaza mpaka leo hatujui nani amekufa, nani amesitisha wanachama. Kwa hiyo kwetu sisi ni mbumbumbu mbumbumbu ovyo. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi, mimi naomba uongozi wa Simba Sports Club urudishe hai swala la usajili wa wanachama. Japo yeye Mo mwekezaji amesitisha kwa sababu ya kutaka kufanya uhakiki kwenye swala la hisa.
Naam, Simba wengi walitarajia kwamba kuona msimu huenda ingeweza kubaki na wachezaji takriban 90% wote wangebaki, kwamba labda ingejazajazia tu kuimarisha, lakini tumeona wachezaji wengi wametoka, na ambapo Young Africans msimu uliopita wao walifanya kubakia na wachezaji wao wote wakafanya kuimarisha tu. Huenda sasa hiki cha kufanya Simba wabomoe zaidi hakitagharimu tena kufanya kuonekana tena wanaendelea kujenga badala ya kuimarisha sasa.
Mimi si walaumu uongozi wa Simba na wapongeza kwa hiki ambacho wanakifanya. Unapotengeneza project Unapokwenda kutengeneza timu ambayo unahitaji itengeneze kikosi kipana. Mfano mzuri ni kama unavyomuona Mohamed Hussein Tshabalala, fullback ya kushoto ya Simba Sports. Aliletewa backup yake ambaye alikuwa ni Valentine Nouma. Tulikuwa tunahitaji kwamba Valentine Nouma aje amchallenge mchezaji mzawa, yeye ndo awe first 11. Valentine Nouma awe first 11. Lakini tukaja tukaona kabisa kwamba ameshindwa kuendana na movement ambazo anakwenda nazo Tshabalala. Kwa hiyo ukiangalia hawa ambao wamekatwa ni mchezaji mmoja tu ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye ndo alikuwa anaanza first 11 ya kikosi cha Fadlu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Fadlu Davids anahitaji kutengeneza backup ya hawa ambao wamepata first 11. Sababu ukiangalia lineup ya Simba, Pimpi Musa Kamara, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Chamou Karaboue, Abrake Hamza, si ndivyo? Yusuf Kagoma namba 8 alikuwa anacheza Fabrice Luamba Ngoma, si ndivyo? Ulikuwa unamkuta Kibu Denis, unamkuta Elie Mpanzu, si ndivyo? Namba 10 Jean Charles Ahoua, namba 9 ndio ilikuwa haina mtu ambaye ni permanent. Wote walikuwa leo Fadlu unamuona anacheza na Ateba, huyu unaona anacheza na Mkwala, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia katika kikosi cha first 11 ambacho Fadlu Davids ilikuwa ndo wanajeshi wake anaoanza nao, ni mchezaji mmoja tu ambaye mpaka sasa hivi ana thank you. Maana yake ni kwamba anahitaji hawa wameshindwa kuingia kwenye project yake, anahitaji watu waje waende kutengeneza chemist ya hawa ambao yeye ana first 11 yake ili kuja kutengeneza kikosi kipana. Kwa mimi bado naangalia nini ambacho Simba walikuwa wanakifanya. Kitu cha kwanza cha msingi ni kumbakiza Fadlu Davids kwa sababu ndo mzizi mkuu wa ile project. Na wakimsikiliza Fadlu Davids, uongozi wa Simba, anachokihitaji kocha, mimi naamini tutakwenda kufanya vizuri sana kwenye msimu.
Tumalize. Ni Fadlu Davids nasikia alizungumza kwa kauli ambazo zinatembea mtandaoni kwamba alisema kwamba asipotimiziwa mahitaji anayohitaji katika msimu ujao kwamba hataweza kuendelea na Simba kwa sababu ya maono yake. Sasa mmoja kati ya wachezaji ambao aliwapoint alikuwa ni pamoja na huyu Balla Conte. Pengine sasa hii itakaa vipi kama Simba hawatamtimizia kile ambacho anachokihitaji?
Yule amejisacrifice kwa sababu amejitolea mwenyewe kwenye swala la kusema kwamba nahitaji wachezaji wa namna fulani na mimi ndo nahitaji kuwa na sajili mwenyewe, kwamba nitoe mapendekezo, nyinyi mnifanyie kazi kwa yale ambayo mimi nayahitaji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yeye tayari ana uhakika Simba isipofanya vizuri aende kuhukumiwa baada ya msimu kuisha. Sasa hata kama ni mimi, kama ni kocha, nahitaji pia CV yangu iwe bora, lazima niwe na wachezaji bora. Ikitokea kama leo Simba wamefeli kwa huyu Balla Conte, tayari ameshatangazwa Dar es Salaam Young Africans, chaguo lake la kwanza. Sawa, yeye anapendekeza huyu mtu niletewe. Kama ikishindikana basi aje mbadala, lakini awe na vision kama ya huyu, si ndivyo? Sasa leo huyu mchezaji ambaye kwamba tulikuwa sisi ndo watu wa awali tunaenda kushindwa kufanya vitu kama hivi, ana uwezekano akaondoka. Ina maana watu hawapo serious. Kwa ina maana yeye Fadlu Davids hana ofa ambazo zimekuja Simba? Zipo, lakini anaipa Simba kipaumbele cha kwanza, nifanyeni haya ili mimi niendelee kubaki niwe na wanajeshi hawa niliowapata, nileteni watu ili niondoke waende kunipa kwenye nchi ya ahadi, ili na mimi niwe na matarajio ya kufanya vizuri. Sasa kama uongozi wa Simba anashindwa kufanya yale ambayo yeye kocha Fadlu Davids anashindwa kuyafanya, anangoja nini Simba? Hawapo serious uongozi wa Simba kwa hiki ambacho anachokiongea kocha. Kwa mimi naamini bado kuna rumu nzuri ya kocha Fadlu Davids kukaa na uongozi, hata kama amekosekana Balla Conte kuja Simba. Naamini bado kuna wachezaji wazuri Simba wanaweza kwenda sokoni na kumnunua mchezaji ambaye kwa bei kubwa. Imekuja
Tumaini
Tumaini Motors, ni opposite hapa na ni Mwenge mpakani. Hawa bwana ni mashuhuri sana kwa kuuza magari, na sio kwamba wanauza magari tu, pia unaweza ukaja kama we ni muungaunga mwana, wanapokea kiasi kidogo kidogo kidogo, unamaliza mzigo, unachukua ndinga. Hawana mabamba hawa bwana. Ni bwana, wewe ni mkulima, mjasiriamali, mfanya biashara kubwa, unaweza ukajongea hapa Ukawekeza ST yako, mambo yanakwenda.
hawaangalii sura kwamba huyu tumpe gari.
Kwa yote kwa yote, mimi naamini ni kampuni ambayo inajua jinsi gani ya kutunza magari na pia wanatengeneza urafiki na watu kwamba lete pesa kidogo kidogo, mwisho wa siku unamiliki ndinga. Kwa hiyo ni maeneo yaliyokuwepo ni maeneo ya mpakani Mwenge. Ukifika maeneo haya ukimuuliza mtu yoyote au unapiga simu kwa namba ambazo nafikiri zinazotembea, mambo mengine yote yanakuwa ni official zaidi.
Au upige simu. Tembea hapo. Kuna ile mtu anataka zile gari kali zile. Zipo hapo au mnauza tu nani?
Baba, nimeona ndinga hapo toka nije mjini sijaiona. Ipo gari ina macho kama panzi. Baba, ni hatari. Ni hatari. Kwa hiyo usihadaike na eneo lolote la kuweza kupata matumaini ya ndoto zako. Njoo mpakani Mwenge, Tumaini Motors, alafu angalia jinsi gani hii kampuni ilivyo. Ni economy. Yaani ukiwa na gari yako ukitaka kwamba uweke mafuta kifuu, yani kile kifuu cha nazi kile, mafuta unaondoka hapa baba mpaka Buguruni.
Tumeona wanasema wana sifa ya kusema kwamba ukinunua gari unajaziwa full tanki. Kweli?
Ya ipo hiyo, ni fursa ambayo ipo. Ukipewa, ukishanunua, umekabidhiwa kila kitu gari yako full tank. Hapa sio shida zao. Unawekewa full tank baba, bye bye, wanatunza hisani yako. Yani jinsi gani ambavyo na wewe unaweza ukaenda kwa promote, ukaja ukawekewa full tank, unakabidhiwa gari yako unaondoka. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ni kampuni makini, jinsi ambavyo inaweza kuwakea wateja wake. Na si leo tumepata bahati ya kufika haya maeneo ya Mwenge mpakani. Kwa hiyo mimi kwangu ni aidha kama kuna mtu ana ndoto ya kumiliki ndinga basi ajongee maeneo haya. Mimi nafikiri kwake itakuwa ni mwisho suluhu ya tatizo lake.
Naam. Sisi unapatikana wapi Sam? Hebu waeleze mashabiki wako ambao wanakufuatilia mara kwa mara.
Mimi napatikana kwenye namba yangu ni ya 0694 28 53 30. Si ndivyo? Namba yangu hiyo ni ya Airtel. Ya Voda napatikana kwenye namba ya 0745 14 12 45. Mimi naamini kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram kwa jina la Samueli Katabaro Official. Ukiingia Facebook napatikana kwa Samueli Katabao, maana kule nilikosea spelling alafu nikaikliki kaenda, kwa hiyo nikaona sio vizuri kuweza kuibadilisha. Facebook napatikana kwa jina la Samueli Katabao Official, Facebook kule napatikana hivyo. Kwa hiyo watu wangu mimi naamini mimi ni mtu sahihi kwao, kwa ambao wananiona kwamba sio shabiki wa Simba, ni mimi ni mamluki. It's okay. Huwezi kumpa mtu kila kitu akakupenda. Ila kuna watu ambao wanaamini mimi ni shabiki wa Simba na hiki ninachokiongea kina ukweli ndani yake. Ukiona sifai niache. Kuna watu mimi wananiamini kama ni mkweli ni bebe. Kwa hiyo naamini siwezi kuwa mtu mkweli kwa kila mtu. Hata mtume, hata Yesu, kuna baadhi ya watu walimkataa. Kwa hiyo mimi naamini kwa wale ambao watakuwa wananiamini kwamba mimi ni Sam mkweli kwenye soka, nikubali ndugu yangu, tutaondoka wote. Ukiniona mimi sio mkweli niache, na kina Matola wangu Matole niendelee kuwapa watu kupitia chombo chetu hiki hapa Matole TV Official. Ni media ambayo mimi kwangu naiamini, imesajiliwa kwa uhalali kabisa. Na leo hii nipo Tumaini Motors Mwenge mpakani kuhakikisha kama una ndoto yako ya kumiliki gari basi jongea haya maeneo. Mimi naamini ni watu sahihi sana katika maisha yako. Respect sana, mimi nawapenda wote ambao wananipenda mimi Sam Simba.